Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hoye! Na mimi je?
Na yeye je?
Ndugu viongozi na ndugu wana Micheweni, asalamu alaikum. Habari za mchana sasa nadhani. Naendeleaje? Hongereni kwa kupata majengo ya hospitali ya kisasa ambayo yanaendelea kujengwa. Mkiona pale picha, si mnajua mambo yatabadilika, kweli si kweli? Wana Micheweni sasa mtajifungulia gorofani, si ndio mambo hayo? Hayo si ndio maendeleo? Kwanza nimekuja na salamu za viongozi wetu. Kwanza, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Nimezungumza naye asubuhi nikamwambia nitaanzia Wete nitakwenda Micheweni mchana. Kaniambia ukifika huko wafikishie salamu zangu, waambie ninawapenda, naleta fedha za maendeleo. Kazi yenu ninyi wana Micheweni ni kuendelea kuunga mkono wa serikali anayoiongoza, chama kilichompa dhamana kuongoza nchi hii, lakini pia miradi anayoileta huku kuendelea kuitilia msukumo, kushiriki kuisimamia, lakini shirikini ujenzi wake, kwa sababu ndani ya ujenzi huo kuna kipato. Kweli si kweli? Ameleta miradi mingi, ameleta miradi ya afya, moja ni hospitali, bilioni 4 zimekuja Micheweni, sio fedha chache. Kweli si kweli? Lakini ameleta fedha za madarasa zaidi ya 224 kwa mkoa huu tu wa Kaskazini Pemba. Fedha hizi ni nyingi, kweli si kweli? Mbona mumpigi makofi? Madarasa anayokuja anayoyajenga katika kipindi cha miezi minne mitano hii hayajawahi kujengwa kwa miaka mingi huko nyuma. Hii ni kuonyesha dhamira ya serikali anayoiongoza ya kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini kuleta kwa mara moja, wote si mnajua hospitali hii ilikuwa ina majengo yale ya chini kule, kweli si kweli? Leo amekuja ameleta bilioni 4. Si tu atajenga hospitali ya kisasa, lakini anajenga hospitali ya kisasa ya ghorofa, lakini ikiwa na vifaa vyote vya msingi ndani yake. Nimekuja pia na salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan. Na yeye amesema nikifika Micheweni nimfikishie salamu zake kwenu. Niambia anawapenda sana, yuko pamoja nanyi na anaendelea kushirikiana na Rais wa Zanzibar kuhakikisha wana Micheweni mnapata maendeleo kwa spidi kubwa. Naye ameniomba niwaombe muendelee kuunga mkono serikali anayoiongoza ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu imedhamiria kuwaletea maendeleo na kutatua changamoto za wananchi. Lakini mimi nina mambo matatu. La kwanza ni salamu, nimeshazileta, nimeshaziwasilisha. Wangapi wamezipokea salamu za viongozi wetu? Ala, yule pale hajaipokea. Lakini katika wote ni yeye peke yake, shauri yake, si ndio?
Shauri yake huyo.
La pili, nimekuja kuwasalimia, kuja kukagua utekelezaji wa ilani, lakini na uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na kwenye miradi ya maendeleo mojawapo ni hii hospitali ya Micheweni, na nitarudi tena, nitapita kwenye darasa moja baada ya lingine, awamu nyingine, na mzee Mbelo ameniambia atanisindikiza tena. Tutakuwa naye, tutakagua darasa moja baada ya lingine yale yanayojengwa kwa ajili ya skuli zetu. Mwisho, nimekuja kwa ajili ya kuhamasisha jambo moja, kuhamasisha wana Micheweni na kuwaletea habari ya msingi sana ambayo inahusianisha maendeleo na habari hiyo, na yenyewe nitaisema mwishoni. Kwenye hili la kwanza nimesema uhai wa chama chetu una mambo mengi, lakini kwanza ni kuwa na wanachama imara wa kweli wanaosimamia misingi ya chama chetu na ndani yake ambao wanalipa ada za wanachama. Hilo ndio linalojenga uhai wa chama au wa wanachama wa mtu. Na Nimekuja kwa ajili ya kuja kukagua, kutembelea, kuhimiza na kuhamasisha mwana CCM kujua mambo muhimu yanayomfanya awe mwana CCM siku zote, sio wakati wa uchaguzi tu. Maana kuna watu sasa hivi wanahangaika kweli kutafuta mahali pa kulipia kadi zao, sababu wana mambo ya kutafuta uwenyekiti wa CCM wa tawi, wa kata au wadi, wa jimbo na wilaya, mkoa na nafasi za taifa. Huo sio uwana CCM, huo tunaita uwana CCM wa uchaguzi. Unakuwa mwana CCM hai wakati wa uchaguzi, ukipita uchaguzi unasahau uhai wako. Tunataka wana CCM hai muda wote, wanaojua kila wakati unapomhitaji yeye kuhuisha wanachama wake, anahuisha na kuendelea kuwa mwanachama. CCM oye! Mapinduzi! Hii hospitali ni muhimu si tu kwa kuwa na majengo mazuri na kuleta mvuto kwa wanamicheweni, hapana, kwa ajili ya mustakabali wa afya na uhai wetu. Bila kuwa na eneo la msingi kama hospitali yenye vitendea kazi na wahudumu bingwa, uhakika wa kuokoa maisha yetu pale tunapopata changamoto ya kiafya unakuwa na dhoruba kubwa na kuwa na changamoto kubwa. Ili uhakika uwepo, ni lazima kuwe na vitu vitatu. Kwanza, kuwe na madaktari bingwa, miundombinu mizuri ya kutolea hiyo huduma ya madaktari, lakini pamoja na vifaa tiba na dawa za uhakika. Kazi ya serikali ni kuhakikisha hayo yanafanywa, na kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi ya 2025 iliahidi hayo, haya ndio matokeo, na tuwahakikishie tutahakikisha yanatekelezwa kwa kasi kubwa. Vivyo hivyo kwenye miundombinu ya barabara, kwenye kilimo, kwenye ujenzi wa miundombinu ya skuli zetu, lakini pia na ujenzi na upanuzi wa vyuo vya ufundi vya elimu ya amali, Elimu ya amali, ufundi stadi na kuendelea juu mpaka vyuo vikuu. Na hapa Pemba ni lazima pia tuwe na chuo kikuu ambacho kina hadhi na kinawachukua vijana wetu kusoma hapa. Na mimi niwahakikishie, huo ndio ujumbe nitaotoka nao hapa. Naenda huko kukawa na wakubwa, Rais wa Serikali ya Mapinduzi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwaomba waweke utaratibu utaowezesha kuwa na hicho chuo huku Pemba. Kama ni tawi basi kiwepo tawi kubwa hapa, kubwa, sio dogodogo, kubwa. Vijana wengine watoke hapo wakiwa na ujuzi, sio watoke hapa kwenda kutafuta ujuzi sehemu nyingine.
Maendeleo.
Sasa kama nawafikirisha jambo jipya, shauri yenu. Mambo ndio yanavyoenda, na huo ndio wajibu wa uongozi. Lazima tutengeneze mfumo utaowezesha mtu anaanza hapa darasa la awali mpaka chuo kikuu, akitoka hapa anaajiriwa Rukwa, anaajiriwa Mbeya, anaajiriwa Katavi, anaajiriwa Iringa. Hilo naona Mzee Kombo anasisitiza, anataka nitaje na kwetu. Anaajiriwa Mtwara na maeneo mengine, akiwa anatoka na ujuzi moja kwa moja. CCM oye!